بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsa ya jana tulianza kueleza anwa'u salawati tatawwu'i, anwa'u salawati tatawwu', sampuli za sala za sunna, sampuli za sala za sunna. Tukasema ya kwamba sala za sunna ziko namna mbili. Sampuli ya kwanza au namna ya kwanza ni sala ya sunna ambayo haikuja kueleza wakati maalum au yani namna maalum. Ni sala za sunna ambazo hazikuja kueleza au haikueleza sala hii ni sala ya saliwa sampuli kadhaa wasaliwa yani kikadhaa. La, twajua kwamba ni sala yoyote ya sunna utasali ikiwa ni mchana au usiku rakaa mbili mbili. Hii yaitwa tatawwu mutlaq. Ni sala ya sunna ambayo haikuja hadithi kueleza namna yake, wakati gani na yaswaliwa sampuli gani. Ni kwamba twafuata hadithi ya Mtume, salatu llaili wan nahar mathna mathna, sala za usiku na mchana za sunna, yani ya kwamba mtu aweza kaswali rakaa mbili wakati wowote, haikueleza wakati gani. Hiyo ni sampuli ya kwanza, na tukasema ya kwamba sampuli hii ambao sala yoyote rakaa mbili waweza kuswali wakati wowote, usidumu nazo kama mtu anavyodumu na sala za sunan ambazo ni ratiba. Usidumu nazo, we swali, lakini isiwe ndio kawaida yako, la sio. Swala ya pili au namna ya pili ya salatu tatawwu ni at-tatawwu al-muqayyad, ni zile sala za sunna ambazo zilizokuja kueleza namna ya kuswali, wakati wa kuswali na waswali rakaa ngapi. Kama tulivyosema ratibatul fajr, ile sala ya sunna ya alfajiri yasaliwa rakaa mbili, tena wakati wa alfajiri kuingia ina wakati maalum. Tukaeleza qaida ya kwamba sala yoyote ambayo ile ya sunna iliyoelezwa na Mtume ya kwamba yasaliwa kadhaa na yasaliwa wakati kadhaa, hiyo ni katika sala za sunna ambazo ni muqayyad, ni muqayyad. Na zile ambazo zinazoswaliwa kabla ya sala, baada ya wakati kuingia wa sala na baada ya sala, vile vile ni katika sunna ambazo ni rawatib, ama sio? Tukataja kama zile swala ambazo zinazoswaliwa, yani zilizokuja kuswaliwa wakati maalum na namna maalum, kama salatu lkusuf, kama salatu lid, kama salatu listisqa. Zote hizi zaingia katika sunna ambazo au tatawu ambazo ni muqayyad, kwa sababu sheria imekuja kueleza namna ya kuziswali, Wakati wa kuswaliwa na zaswaliwa kivipi? Swala za aina hizi zote ni katika tatawu ambazo ni muqayyad, na zile ambazo zinazoswaliwa kabla ya swala ya faradhi, baada ya wakati kuingia na baada ya swala ya faradhi, zote zaingia katika tatawu ambazo ni muqayyad, na hizi zaitwa sunan ambazo ni rawatib. Naam, tuingia moja kwa moja katika as-sunanu rawatib. As-sunanu rawatib, sunna za rawatib. Leo tusema fadluha, fadla zake, wa wasfuha, na namna yake, wa ahkamuha, na hukmu zake. Sala za sunan ambazo ni za rawatib, twaanza kueleza swala moja moja, fadla zake, namna yake inavyoswaliwa na hukmu zake. Hadithi tatu za jana ambazo tulizozisoma zilikuwa zaeleza fadlu salawati tatawwu, fadla za swala ya nini? Za sunna, mutlaq au muqayyad, swala zote. Yani aeleza yani fadla na ubora wa kusali swala ya nini? Sunna. Hikma yake ni ipi? Hazielezi swala za sunan ambazo zirawatib, la, swala zote za sunna au swala yoyote ya sunna, je, anaoiswali Muislam iwe ni muqayyad au si muqayyad, je, kuna fadhila gani anayoipata Muislam mwenye kuswali swala yoyote ya sunna? Mwenye kuswali swala yoyote ya nini? Ya sunna. Nafikiri tumsoma jana hadithi tatu katika risala hii yetu fupi ya Bughyatul Mutatawwi fi salati tatawwu, alafu tukaeleza hadithi tano zenye kueleza sunna na ubora wa kuswali sala za sunna wapi? Nyumbani. Mpaka tukataja hadithi moja ambayo Mtume alisema kuswali swala ya sunna nyumbani ni bora kuliko kuswali swala ya sunna ile kwenye msikiti wangu. Ama tukusema yani mtu kuswali swala ya sunna, Mtume asema nyumbani ni bora kuliko kuswali swala hii ya sunna katika msikiti wangu. Ni hadith aliyepokea al-Imamu Abi Dawud na akaisahihisha Sheikh al-Albani kutoka kwa Zaid bin Thabit asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema salatu almar'i fi baitihi, sala ya mtu anayesali nyumbani kwake, sala inayosaliwa nyumbani sala gani? Ya sunna. Afdalu, ni bora, min salatihi, kuliko sala yake anayeswali fi masjidi hadha, katika msikiti wangu huu, illa almaktuba, isipokuwa sala ya faradhi. Kwa hivyo kwamba twaonesha kuswali sala ya sunna nyumbani, Mtume asema ni bora hata kuswali katika msikiti gani? Wa Mtume. Sala ya msikiti wa Mtume ya faradhi na sunna malipo yake ngapi? 1000. Tena katika thawabu hizi 1000 ni msikiti wa Mtume peke yake, kinyume na Makka. Makka kwa kauli ambayo yenye nguvu, sala thawabu za 100,000 apata yule ambaye anayeswali katika msikiti wa haram na msikiti ambao wowote ulopakana na haram, maadamu uko ndani ya haram na ukaswali msikiti mwingine ambao uko ndani ya boundaries ya haram, wewe wapata thawabu ngapi jamani? 100,000. Lakini thawabu katika msikiti wa Mtume 1000 ni katika msikiti wa Mtume wapi? Peke yake. Tumfahamiana ikhwa? Naam. Sasa tuone ya kwamba hadithi hii alosema Mtume salatul mar'i fi baitihi, sala ya mtu anayeswali nyumbani kwake, afdalu, ni bora. Sala gani Yakub? Ya sunna, min salatihi fi masjidi hadha, kuliko kusali katika msikiti wangu huu, illa almaktuba, isipokuwa sala ya nini? Ya faradhi. Kwa hivyo ya kwamba wewe ikiwa wataka malipo na kufuata sunna ya Mtume fanya, na ukiswali sala ya sunna katika Masjid Rasul pia hapana makosa, na haina shaka ya kwamba maadamu utalifuata hili Ukiwa Madina kuswali swala ya sunna nyumbani, thawabu na malipo unayo, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Naam, hizi ni hadithi za mwisho tano ambazo jana tunzisoma kutoka katika kitabu cha Almawsu'atu Alfiqhiyya Almuyassara fi Fiqh Alkitab Wassunna Almutahhara ya Hussein Alawaisha. Hadithi tatu, hadithi tatu jana tumesoma za kuonyesha fadlu salawati tatawwu, fadla za sala ambazo za nini, za sunna. Asoma hadithi ya kwanza baba. Naam, nani hifadhi? Yuko alihifadhi vizuri? Bado hamjahifadhi? Naam, haya zihifadhiwe. Almaqsudu bisunani rawatib, makusudio ya sunna za rawatib. Naam, alsalawat allati kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalliha au yuraghibu fi salatiha ma'a alsalawat alkhams almafrudha qablaha au ba'daha. Almaqsud bisunani rawatib, makusudio ya sala za sunna za rawatib ni sala gani? Alsalawat ni zile sala allati kana Rasulullah, ambazo alikuwa mtume wa Allah yusalliha, akiziswali, au yuraghibu fi salatiha, au akihimiza watu waziswali, maa salawati alkhams, pamoja na sala tano almafrudha za faradhi, qablaha, imma zenye kuswaliwa kabla ya sala ya faradhi wakati unapoingia, au baadaha, au baada ya sala ya nini, ya faradhi. Sharti ya sunna ambazo ni ratiba, ikiwa ni kablia iswaliwe wakati gani? Baada ya wakati wa swala kuingia. Usiswali sunna ya ratiba kabla ya wakati wa swala ile kuingia. Naam, au baadaha, au baada yake, baada ya kuswaliwa sala ya faradhi. Naam, twenda mbele. Wayashtamilu hadha albab, na umefungamanisha mlango huu ala alfusuli taliya, vitengo vifuatavyo. Mlango huu ndani yake kuna mambo na nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, fadlu sunani rawatib, fadla za sunna za rawatib peke yake. Tulizosoma hadithi za jana tatu ni kuonyesha fadla ya sala ya tatawwu yoyote. Hizi ambazo tunasoma leo ni za husiana na sunna za nini? Za rawatib. Nukta ya pili, wasfuha, tutasoma kueleza namna ya swala hizi ziswaliwavyo, wa ahkamuha, na hukmu zake. Naam, twaingia katika ahadith zenye kueleza fadlu sunani rawatib, fadla ya kusali sala za sunna ambazo ni rawatib. Nafikiri itakuwa tumefahamu makusudio ya sunna ambazo ni rawatib, sawa sio? Naam, asema Sheikh hafidhahu llahu taala, waradat fi fadli sunani rawatib ahadith, zimekuja na kupokewa katika kueleza fadla za sunna ya sala rawatib hadithi. Minha, katika hadithi hizo, fi fadli sunani rawatib ala alijmal, zimekuja kueleza au kuna hadithi zilizokuja kueleza fadla ya sunna za rawatib kwa ujumla, yani kueleza yule ambaye atakayedumu yani kuswali sunna hizi za rawatib kiujumla zote fadhila zake ni zipi. Alafu wa minha, na katika hadithi hizi fi fadli baadhi afradiha, kuna hadithi zilizokuja kueleza fadhila ya kuswali sala za sunna za ratib moja baada ya moja. Je, katika sunna ya ratiba ya dhuhuri na alasri kuna hadithi inkuja kueleza specific, yani maalum, fadhila anazopata mwenye kusali sunna ya ratib dhuhuri na alasri qablia na baadia? Tumfahamiana. Na kuna hadithi ambazo tutakazozianza zaeleza kwa ujumla yule atakayeziswali na kuzihifadhi zote.
Na kuna fadhila zapatikana katika kusali baadhi ya sala za rawatib. Hizi ndizo hadithi ambazo tutakazozisoma ndani ya darsa hii yetu insha Allah. Hadithi ya kwanza, naam, nafikiri tumeisoma, akhrajahu Muslim, ameipokea Imam Muslim. Ma jaa an Ummi Habiba, ni hadithi iliyokuja kutoka kwa Ummi Habiba zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume, annaha qalat, asema sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, ma min abdin muslimin, ma min abdin muslimin, hapana mja yoyote Muislamu, yusalli lillahi, atakayeswali kwa ajili ya Allah, kulla yaumin, kila siku, 12 rakaa tatawuan, akaswali kila siku rakaa 12 za sunna, ghaira faridha, ambazo si za faradhi. Hapana mja yoyote Muislamu ambaye kila siku ataswali swala za rakaa 12 za sunna ambao si faradhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah atamjengea nyumba katika pepo. Au illa buniya lahu baitun fil janna, au isipokuwa atajengewa nyumba katika pepo. Hii ni hadithi ambayo yenye kueleza fadla ya kusali sala hizi za sunna ambazo ni ratiba zenye kusaliwa, imma kabla ya nini ya sala, baada ya wakati kuingia, au baada ya nini sala. Hizi ndizo fadhila zake kwa ujumla. Wa fi riwayatin litirmidhi, naam, na katika riwaya ya Tirmidhi aliyoipokea al-Imam at-Tirmidhi wan-Nasa'i na al-Imam an-Nasa'i, fassara hadhihi ar-rak'a, hizi rakaa 12 hadithi ya Ummu Habiba zintaja kwa ujumla, hazikuelezwa ni rakaa ngapi, lakini katika hadithi aliipokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Imam an-Nasa'i imeeleza ni zipi. Arba'u rak'atin qabla adh-dhuhri, rakaa 12 zenyewe ni rakaa 4 kabla ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'da adh-dhuhri, na rakaa 2 baada ya dhuhuri. Ngapi hizo? 6. Wa rak'ataini ba'da al-maghrib, na rakaa 2 baada al-maghrib. Ngapi hizo? 8. Wa rak'ataini ba'da al-isha, na rakaa 2 baada al-isha. Ngapi hizo? 10. Wa rak'ataini qabla al-fajri, na rakaa 2 kabla ya nini? Alfajiri. 12 hizo. Kwa hivyo hapa katika riwaya hii ambayo aliipokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Imam an-Nasa'i imefasiri rakaa zenyewe ni zipi na zaswaliwa kivipi. Sawa, yani ya kwamba arba'u rak'atin qabla adh-dhuhri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'da adh-dhuhri, na rakaa 2 baada ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'da al-maghrib, na rakaa 2 baada al-maghrib, wa rak'ataini qabla al-isha, na rakaa 2 kabla ya isha, wa rak'ataini qabla al-fajri, na rakaa 2 kabla al-fajri. Kuna baadhi ya riwaya badala ya hapa rak'ataini ba'da al-isha ikataja rak'ataini qabla al-asr. Kuna riwaya ya hadithi hapa badala ya rak'ataini ba'da al-isha ikaja rak'ataini ba'da al-asr, lakini riwaya hii haikuthubutu, wanazuoni wameidhaifisha. Kwa hivyo tubaki vile vile rakaa 2 baada ya nini jamani? Isha. Qultu, asema mtunzi wa kitabu Al-Sheikh Ahmad Bazmul, wal hadith, na hadithi hii yadullu ala istihbab almuthabarati ala salati 12 rak'a tatawuan kulla yawmin. Hadithi hii ni dalili ala istihbab almubathara, kupendekezwa almuthabara, kukimbilia na kujitahidi, ala salati 12 rak'a, kusali rakaa 12 hizi tatawuan za sunna, kila yaum, sali kila yaum, utajengewa nyumba katika nini? Lau siku utakuwa na udhuru wa maradhi usiswali, wewe utaandikiwa thawabu kama vile ulivyokuwa nini. Jamani, tutataka nini zaidi ya haya? Akhera ni hii.
Huku ndio kujenga akhira zetu. Yani wafanya jambo ambalo wewe au huamini mpaka upawe check ya kwamba hii ni check, tena cheki hii haiwezi kubounce, ndio utaamini. Hili uliamini utakusali. Naam, naam. Waman hafadha ala sunan rawatib, Sheikh yasema yoyote ambaye atakayehifadhi sunna za rawatib, dakhala fi hadha alfadl almadhkur fi hadha alhadith, ataingia katika fadla zilizotajwa katika hadithi. Idh innahu, ya kwamba yusalli qat'an, atasali kila siku, fi kulli yawmin, kila siku, 12 rakaa, rakaa 10 na ngapi? Na mbili, wa akthar, na ziada. Fa fi lhadith, ndani ya hadithi hii, fadilatu lmuhafadha ala sunani rawatib umuman, ndani ya hadithi hii twaelezwa fadla za kusali sala za rawatib umuman, kwa mjumla. Yule atakayehifadhi sala za rawatib umuman, haya ndiyo atakayoyapata. Walmadhkuru fi lhadith, na iliyotajwa au zile rakaa ambazo zilizotajwa katika hadith, khususan tena khasa. Tumfahamiana, asema Sheikh, waqad thabata fi'lu rasul sallallahu alayhi wasallama lissunan rawatib, imethubutu tendo la mtume katika kueleza sunan za rawatib. Fajtamaa laha alqaulu walfi'l, ikakusanyika katika kueleza sunna hizi maneno ya mtume na vitendo vyake alayhi salatu wassalam. Imethubutu sunna qauliya, maneno ya mtume akieleza fadhila ya sunna hizi, na sunna fiiliya, na sunna ya kimetendo, yeye mwenyewe alikuwa akifanya nini? Akifanya. Naam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, hadith ameipokea Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Umar asema, hafidhtu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam 10 rak'atin, nimehifadhi, Ibn Umar asema, kutoka kwa mtume akisali rakaa 10. Ye amwona mtume akisali rakaa ngapi? Rakaa 10. Na hadithi ya kwanza ni ya Ummu Habiba, amwona mtume akisali sala za sunna za rawatib rakaa ngapi? 12. Kwa sababu mtume nyingine alikuwa akiziswali wapi? Nyumbani. Kwa hivyo yule wa nyumbani alikuwa akiziona. Naam. Hafidhtu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam 10 rakaat, nilihifadhi kutoka kwa mtume rakaa 10, rakaataini qabla adh-dhuhr, rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Ibn Umar amwona mtume huyu rakaa mbili kabla ya nini? Adhuhuri. Wa rakaataini ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Wa rakaataini ba'da al-maghrib fi baitihi, na rakaa mbili baada ya magharibi akiswali nyumbani kwake. Wa rakaataini baada al-ishai fi baitihi, na rakaa mbili baada ya isha nyumbani kwake. Wa rakaataini qabla salati subhi, na nilikuwa nikimuona na rakaa mbili nimehifadhi kwa mtume akiziswali kabla ya swala ya subuhi, baada ya wakati kuingia. Asema wa kanat sa'atan, na swala rakaa hizi mbili nafikiri tunsoma katika Umdatul Ahkam, yani ya kwamba hizi rakaa mbili ilikuwa ni wakati ambapo akiswali la yudkhalu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fiha, ilikuwa hakuingiliwi kwa mtume katika nyakati hizi. Sasa yeye anjuaje? Hadathatni Hafsa, hadathatni Hafsa, Hafsa ndiyo alonambia. Hafsa nani wake Abdullah ibn Umar, wewe Khabbab, na dadake Hafsa ndio amwambia annahu kana idha adhana almuadhdhin, alikuwa muadhini akiadhini, wa talaa alfajr, na alfajiri ikichomoza, salla rak'atayn, alikuwa akisali rakaa mbili. Wa fi riwayatin lilbukhari wa Muslim, na katika riwaya ilipokewa na Bukhari na Muslim, nahwaha, mfano wa hizi, ziyadata, kwa kuzidishwa, wasajdataini ba'da aljumaa, na rakaa mbili baada aljumaa. Tunsema alikuwa akiziswali wapi?
Nyumbani. Wa fi Muslim, na katika riwaya ya Muslim, fa amma almaghrib wal-isha wal-jum'a, amma maghrib na isha hapa na Ijumaa, fasallaitu ma'a an-nabi, nilikuwa pamoja na mtume akiswali swala hizi, fi baitihi, nyumbani kwake. Fasallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi baitihi, nilikuwa pamoja na mtume akiziswali wapi? Nyumbani kwake. Nani yasema maneno haya? Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wa fi riwayatin litirmidhi, na katika riwaya ya Tirmidhi, hafidhtu an rasulillah, nilihifadhi kutoka kwa mtume 10 rakaatin, rakaa 10 za sunan za rawatib, kana yusalliha, alikuwa akiziswali billaili wan-nahar, usiku na mchana. Nani waliohifadhi? Ibn Umar, sahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi nasema jambo moja. Darsa ya mwisho ya wiki iliyopita tulieleza fadhila za kuswali sala za sunna wapi, na wakati mwingine yalikuwa kuziswali, kutekeleza ibada ya sala au ibada yoyote ndani ya nyumba ina athari kubwa. Athari ile wewe itabakia ndani ya nyumba wako wallahi mpaka kuondoka ulimwenguni, kuliko kwamba wewe waacha athari ya kwamba kila siku ulikuwa hukosi kuangalia news za saa 3. Itakupa faida gani? Hapana makosa, lakini akhira yako utaijenga vipi? Kuliko wewe ukawa ulikuwa na tabia ukiingia nyumbani mpaka mwanzo ule kikombe cha nini, cha chai, ukishaswali alfajiri mpaka unywe kahawa, itakusaidia nini? Lakini angalia ndugu yangu Muislamu, athari utakayoiwata ndani ya nyumba yako kwa ibada ambazo ulizokuwa ukifanya, na itakuwa ni sababu pengine insha Allah ya kwamba utakaowaata nyuma warithi ibada ile, ikiwa si wote lakini baadhi. Kwa hivyo tujaribuni majumbani ya kwamba hizi ibada zifanywe ili iwe ni athar ya kwamba wewe utakumbukwa na vizazi vyako vikakumbukwa ya kwamba huyu ndani ya nyumba alikuwa akifanya ibada kadhaa, huyu ndani ya nyumba alikuwa akifanya ibada kadhaa. Babangu alikuwa akitoka nyumbani saa 10 za usiku, babangu alikuwa akiamka usiku akiswali swala za witri, akiswali swala za sunna. Waata athari au huwati athari? Mjukuu wako ankuona wewe baada salati alfajri wavuta nyuradi, hata siku nyingine na yeye atakaa kuigiza, hajui ya kwamba na yeye babu leo mbona hujafanya hivi? Ni kwamba aone ya kwamba mateso, lakini akija akijua atajua maana yake. Kwa hivyo hili jamani ni jambo ambalo muhimu, hata ndani ya majumba tujaribuni kuyarekebisha majumba na kuhimizana, yani watu kufanya mambo kama haya. Hii itakuja athari mpaka kuondoka kwako ulimwenguni insha Allah. Naam. Wasfu sunan rawatib, wasfu sunan ratiba wa ahkamiha, namna ya sunna za ratiba na ahkamuha, na hukmu zake. Yashtamilu hadha alfasl, Sheikh yasema inakusanya faslu hii au kitengo hichi ala bayani sunani ratiba, katika kusali na kubainisha namna ya sala za ratiba, likulli salatin min as-salawat, katika kila sala alkhams almafrudha ambazo ni tano, min khilali khamsati mabahith, kwa nukta tano. Yani faslu tunayokwenda nao sasa yabainisha sala ya sunna za rawatib, kila swala za sunna za ratiba, qablia au baadia, ndani yake kila sunna ya ratiba ina nukta ngapi jamani? Tano. Likulli salatin mafrudha, katika kila sala ya faradhi mabhath, kuna kitengo yataallaqu biratibatiha, kinachofungamana na sala za ratib. Udrija tahtahu, Zimetiwa na kupachika chini yake almasailu, masala almutaalliqatu biha, yenye kufungamana na masala nani? Na masala haya. Wa ilaika albayan, na hapa yaja ubainisho. Twaanza ratibatu salati alfajr. Jaribuni jamani, majumba kuyageuza, muda uliobakia ni mchache. Jaribuni jamani, tujaribuni haya majumba tuyageuzi, yani ya kwamba kuna mambo we ukiyafanya yatakuwa na athari katika nyumba. Hakika kabla hujaja msikitini, sali ratibatul fajr, watu wa kuona mbona waswali sunna, utaulizwa kwa utawaambia sunna ya sala ya kablia ya alfajiri, Mtume alikuwa akiswali wapi? Lau kama hakuswali nyumbani, jamani, Bibi Aisha angepokea hadithi hii, wake za Mtume kina Ummu Habiba wangepokea hadithi hii? Hawangepokea. Sasa ndiyo faida ya haya tunayoyatekeleza hapa. Alhamdulillah, na nasema siku zote, wallahi hii ni neema. Nasema siku zote hii ni neema, na itakuja wakati itaondoka.
Subhanallah, subhanallah,
Ratibatu salati alfajr, sala za sunna ambazo ratiba ya salatu alfajri. Wayataallaqu bihadhihi ratiba, na inafungamana katika ratiba hii. Basi
subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naam, خليك نفسك يعني خليك نامات نامات makinika makinika. Subhanallah, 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 subhanallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illa anta, Allahu akbar, subhanallah, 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 walhamdulillah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, subhanallah.
nafikiri tutakomea hapa inshallah. Jumatatu tutaanza kueleza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.